Narudi mjini ndo habari ya mjini sasa hivi. Kila kona Mzee Yusufu anakopita ni narudi mjini, lakini project imekuwa kubwa sana na ujio wake mpya comeback imekuwa kubwa sana. Tunaona watu wanaozungumzia kwa mengi aliyoyafanya, lakini leo alikuwa na presi ya nguvu na mengi yamezungumza kwenye ile presi, lakini atatubrief kwa ufupi dhamira yake na ujio wake. Lakini kwa upande wa ujio wake kuna package fulani ambayo nimeiona kwako ambayo awali ilikuwa tofauti. Hilo pia nadhani tutalizungumza kwa undani. Leo kulikuwa kuna nini pale?
Leo pale nilikwenda kuwashukuru wa Tanzania, kushukuru serikali, kushukuru nyinyi watu wa media na wote waliosapoti show ya Dar Live ya mimi kurudi mjini. Kuwashukuru na pia kuwaambia mipango yangu ambayo kwamba nategemea kufanya. Tulivyozoea tumezoea kuuza CD, kuuza DVD, sasa hivi hakuna. Lakini pia huu mpango wa DVD, CD upo, kuna watu bado watanunua. Hayo ni mambo ambayo yapo katika mipango yangu. Na jingine tu nilisahau kusema pale pia tuna kitengo cha filamu zenye maadili. Pia hilo nilisahau kusema pale kwa sababu mambo yamekuwa mengi.
Mengi, mengi, mengi.
Umeona? Hiyo ni mipango yetu na kwa sababu watu wametoka kwenye DVD wamekuja kwenye flash sijui kitu gani na vitu vingine kama hivyo, lakini kazi yote kwenye digital platform. Kupeleka kazi zetu huko na kuzifanya kazi zionekane kwetu bora na kwao wazione bora. Hilo ni jambo ambalo lipo katika taarabu zetu na mara nyingi zimeshazoeleka tu. Sisi staili zetu ni ugomvi, staili zetu labda kusutana tu, staili zetu ni kuchukuliana waume au wanawake, ndio tumezoea. Lakini kuna mambo ya maisha katika taarabu. Kuna nyimbo za taarabu sasa hivi zitakuja za kuzungumzia mazingira tu, kuzungumzia maisha ya watu walivyo. Acha ile staili yetu ambayo tuliokuwa tumezoea. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa, kuipeleka taarabu kufanya vizuri pia katika huko digital platform.
Okay. Mara mwisho tulizungumza pale Dar Live baada ya show ya nguvu na kikubwa zaidi umekuja tofauti. Tukizungumzia branding imekuwa tofauti. Tunaona sasa hivi unahitaji ma manager, timu mzima. Kwa nini sasa hivi umeamua kuja kwa mtindo huo? Na mshapata tayari ma manager na nini?
Tayari tupo katika mazungumzo na hao managers na baada ya kama wiki mbili tatu tutakuja kuitangaza rasmi bendi yetu na kutangaza rasmi managers wetu, nani atahusika wapi na wapi atafanya nani, mimi nitafanya nini, nani atakuwa mdhamini wetu. Kwa hiyo baada ya hapo au tumepata ama tuko katika mazungumzo, lakini baada ya wiki 3 nadhani tutakuwa na mazungumzo hayo ya kuambia watu huyu sasa ndo manager wetu, huyu sasa ndo bwana fedha wetu, huyu ndio atashughulika na mipango, huyu atafanya hiki, kila kitu kitakuja kwa wakati. Lakini sasa hivi tupo katika mwendo wa kutizama nani anafaa kwenye nini na nani anatufaa kwenye nini.
Okay. Na safari yako unaionaje sasa kwenye ujio mpya? Ukiangalia mapokezi na nini, bila shaka wengi wanakucomment tofauti na labda ulivyokuwa na mtazamo wako.
Unajua mtu anayekucomment ndio anakucomment, si unajua? Lakini binafsi nina comment zangu pia kwao. Lakini ninachofanya ni kufanya vizuri. Kama hilo deni lilipo vizuri, limelipwa lote sawa, limelipwa taratibu, lilipo vile vile vizuri. Kwa sababu gani? Hii yote kufanya huu mziki ambao ninaofanya pia uwe katika nafasi nzuri, sababu bado mziki wetu uko chini sana. Unatakiwa unyanyuke, usimame uko juu. Na pia nimewaelezea tour zetu. Tunakwenda Dodoma, tunaenda Morogoro tarehe 4, tarehe 5 tuko Dodoma Royal pale. Tarehe hapa mjini tuna tour ndogo ndogo. Tunapiga Nephilim tarehe 22, tunapiga Monia Junction tarehe 21.
Tarehe 22 nimeona, nimeona.
Tunapiga tena tarehe 28, 29, 30. Na pale kwenye show hizi zote hizi za kupiga Dar es Salaam, tuna malengo, tutakwenda Mbeya tarehe 24, 24, 25 tutapiga Sumbawanga, alafu tutapiga Tunduma. Hizi show zote ni za kurudi mjini tour.
Rudi mjini tour.
Ehe, tunarudi mjini tour. Tamko ilikuwa ni hilo na kufanya hivyo vizuri na malengo yetu na Azma yetu tunayotaka kufanya na kuwakaribisha pia wadhamini ambao wanahitaji kufanya kazi, manake wengi wapo, lakini pia na wengine wanaohitaji waje tuzungumze, kwa sababu tunatazama nani anatufaa zaidi, nani anatufaa kidogo.
Kwa hiyo jina la bendi ni lile lile ambalo lilikuwa awali.
Pia tupo katika mchakato la kulimaliza kama jina, nadhani 90% mpaka sasa hivi ni jina la bendi litakuwa Jahazi, lakini bado kuna makaratasi hatujayamaliza, tuyaweke sawa, na vile BASATA wameshatujibu. Kwa hiyo tutaitazama barua, wametujibu nini, wameandika nini, wametushauri nini, au nini tunatakiwa tufanye. Tukishakumaliza hapo nitatangaza na wasanii ambao pia nimeingia nao mikataba.
Okay.
Kila msanii ataingia hapa na mkataba, hata mke wangu atakuwa na mkataba na uongozi wangu.
Okay. Okay, labda wengi wanasema kwamba deni ndio limekurudisha mjini, na kama mwenyewe ulivyozungumzia pia kwenye press pale, na lakini kuna baadhi ya wadau kama Albaiti yule wa mtandaoni, sio kama unampatapata yule kijana ambaye kidogo amepooza kutokana na harakati za maisha, lakini alikuandikia ujumbe mrefu sana kuhusiana kwamba ungewalilia Waislamu, ungewalilia, hakuna ambalo lingeweza kushindikana.
Albeit namjua.
Kwa upande wako comment kama ulionaje na ulipokeaje?
Unajua, unaposema umlilie mwanadamu ni kosa pia. Hutakiwi kumlilia mwanadamu, unatakiwa umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi namliliaje mwanadamu? Na pia maskini hajui kinachoendelea, kwa sababu Ahmed Albeit mimi namba yake ninayo na yangu anayo, angenipigia simu, si anaweza vile kupiga simu, angeniusikiliza kidogo, mimi ningemwambia historia yangu pia. Lakini sasa ndo hajui, kaambiwa sivyo, yeye anasema milioni 100 maskini. Watu kumwambia mtu nichangie kwa sababu nadaiwa, sheria inataka walipe wao Waislamu, ni wajibu wa Waislamu. Kauweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba aya ya 60 imezungumza. Kama wewe unajua kusoma Qur'ani, fungua, alafu utaona wanaotakiwa kupewa sadaka ni hawa hawa hawa. Ukamkuta mtu kumtia nguvu mtu kama kaacha kitu fulani, kumtia nguvu asije akarudi, pia kuna anatakiwa apewe sadaka. Na mwenye madeni pia anatakiwa alipiwe madeni yake. Ate ni wajibu, yani sio kitu tu kama kipo kipo, ni wajibu kabisa. Kwa hiyo tusijali na wala sijali kufikiria nataka kuwaomba watu. Mimi natakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndio tunatakiwa kumuomba, kumtegemea, kumuogopa, kumpenda sana ni Allah tu.
Okay. Lakini bado ni yule Mzee Yusufu wa dini skali ambayo tulikuwa tumemzoea, ama sasa hivi utakuwa umebadilika kwa sababu na haya mambo ya kidunia?
Mimi niko vile vile.
Yupi sasa? Kuna wa kwanza yule, afu kuna huyu ambao mwishoni hapo alibadilika kidogo kaenda paka hija.
Mzee Yusuf yule yule.
Sasa wa hija.
Ndio yule Mzee Yusuf yule kabisa. Unanionaje kwani? Mimi ndio yule yule.
Haya, naruhusiwa kweli aliyotoka hija?
Mengi hayaruhusiwi ati. Lakini mimi hii ni kazi yangu. Hii ni kazi yangu. Sawa? Basi. Lakini kuna mtu unasikia kuna mtu ana nini?
Uharamu.
Ana nini? Anaua, anasema kazi yake kuua.
Hapana.
Basi. Just a job.
Okay. Okay. Bila shaka nimaliza malizie, maana naona muda kidogo mheshimiwa kule ana vitu vingi vinaendelea. Bilela bila shaka amekusupport kwa 100% kwa sababu ndo mke wako.
Yeah.
Lakini haikuwa ngumu sana kwake kukurudisha wewe kuja mjini? Bila shaka tunajua nyie kwa pamoja mlikuwa mnasimama pamoja.
Kwanza maskini hata alikuwa hajui. Hiyo narudi mjini ala hajui kama mimi.
Kwamba unarudi mjini.
Kwani unafanya nini? Naambia mke wangu tulia. Hala hajui, alikuwa hajui. Kwa hiyo kafurahi aliposikia kesho bwana tumeambiwa tufanye biashara. Kweli? Usiniambie wewe. Yaani unajua akafurahi sio. Kwa hiyo wala hakuhusika.
Yeah.
Hakuhusika. Hakuwa anaweza kunifuatilia. Kuniingilia mambo yangu? Hapana. Mimi ndo natakiwa niweze yeye kumlazimisha, sio yeye anilazimishe mimi.
Okay, la mwisho unaongeza mke wa pili?
She sijui kama ashazaliwa, pengine hajazaliwa, maana nataka mtu aliokuwa anijui kabisa. Wamenikataa, si nimekajua mawe bwana, sitaki sasa hivi. Sitaki.
Kwa hiyo unaniambia mwisho mwisho hali ilikuwa mbaya sana kiuchumi.
Ya, ndio.
Sana.
Sana.
Kuna vitu ulikuwa unashindwa kuvifanya.
Lakini ni ya kawaida. Unajua tazama kuna maisha, wewe huna kazi utakuwa na hali nzuri. Mimi sikuwa na kazi, tatizo.
Biashara zile, kuna kiwanda kile cha matofali na nini.
Ndio nilikuwa katika mikopo, unajua marejesho mengi. Sasa unapata hela ya kutumia, ya kula bata nilikuwa sina. Lakini nakula, maisha yangu yanakwenda fresh.
Kwani si milioni nimenenepa tu.
Ila bata ilikuwa inakosekana.
Bata ndio kwa sikuwa nalipata.
Shukrani sana MZEE YUSUF. Kuna mengi sana nadhani tutatafuta siku nyingine muda rafiki ili tuweze kuzungumza kirefu zaidi.
Inshallah, karibu sana, karibu.
Okay, labda una lipi sasa kwa Waislamu kwa ujumla ambao wanahisi wamewatosa?
Nawaambia waniombee dua. Nawaambia waniombee dua. Mimi sijatosa Uislamu kwa sababu bado mimi ni Muislamu na naendelea kufanya ibada zangu kama kawaida. Kwa hiyo wao waniombee dua tu.
Okay.
Na inshallah haya mambo yatakwisha, tutafanya mambo mengine ambayo yanatuhusu kabisa.
Kwa hiyo hii ni daraja tu hapo.
Hii daraja tu. Wala sio na wasiwasi.
Basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin. Kwa sote.